Mawazo ya bibi huyu anadai kuwa kifo kilimsahau kabisa. Umri wake ni zaidi ya miaka 100, ila kwa maneno yake mwenyewe anasema kuwa ameishi kwa zaidi ya miaka 200.
Menya ahari ni 200.
Sasa yuko katika hatua ambayo anatamani kufa na wakati mwingine anafikiria hata kujiua. Uzee umeshaanza kumsumbua, maana hawezi kutembea wala kufanya jambo lolote peke yake. Jinsi alivyo ni kama vile mtoto mdogo, anafanyiwa kila kitu kama mtoto. Anaitwa Fidel, ana umri wa miaka 72 na ndiye mtoto wa mwisho wa bibi huyu. Fidel ndiye mtoto pekee aliyebaki na mama yake, lakini watoto wengine walishakufa miaka iliyopita. Na hiki ndicho kisa chake. Kulingana na kitambulisho chake kinaonyesha kuwa alizaliwa mnamo mwaka 1916, lakini mwanae Fidel anasema kuwa habari za kwenye kitambulisho hiko sio sahihi. Ukweli ni kwamba alizaliwa mwaka 1913. Bibi huyu ameshuhudia vitu vingi sana nchini kwake kama vile magari, ndege, pikipiki na vingine vingi vikianza kutumika kwa mara ya kwanza nchini kwake. Hivyo ndivyo umri wake ulivyo. Kulingana na haya yote yaliyotokea, kipindi hiko alikuwa ni kijana. Miaka ilienda na baadaye aliolewa. Alifanikiwa kuzaa watoto 10 na mtoto wake wa mwisho ambaye ni Fidel ana umri wa miaka 72. Watoto wake walianza kufariki na baadaye mume wake pia alifuata. Kadiri alivyokuwa anazidi kuzeeka ndivyo alivyokuwa akishuhudia watoto wake wakifa mmoja baada ya mwingine. Walikufa watoto 8 na kubakia watoto wawili. Kwa sasa amezeeka sana na mwili wake umekuwa dhaifu pia, maana hawezi kutembea tena. Anachoweza kufanya ni kulala siku nzima, na wakati mwingine anatambaa ili kwenda kupunga upepo nje ya nyumba. Na anapofika mbali na nyumbani inamuia vigumu sana kurudi mwenyewe. Hivyo inabidi mtoto wake achukue jukumu la kumbeba na kumrudisha nyumbani kwa sababu yeye ndiye anayemwangalia. Anasema kuwa sasa mwili wake umechoka sana, anachotaka kwa sasa ni kufa tu ili akapumzike. Bibi kizee huyu anasema kuwa anatamani kujiua, lakini hana nguvu za kutosha za kuweza kujiua. Sababu nyingine inayomfanya atamani kufanya hivyo ni kuwa hawezi kufanya kazi yoyote, hivyo kupata chakula kwake ni ngumu sana. Na anasema kuwa hapendi kuwa mzigo kwa mwanaye kwa muda mrefu, na anachotaka kwa sasa ni kufa tu. Lakini Fidel anasema kwamba yuko tayari kumtunza mama yake kwa muda wote atakaoishi duniani, kwa sababu ni baraka kumuona mama yake akiwa na umri kama huo. Fidel amebaki yeye, kaka yake pamoja na mama yao. Isitoshe pia alikuwa na familia yake, lakini wengi wao wameshafariki. Alikuwa na mke pamoja na watoto 13, lakini kwa bahati mbaya amebakiwa na watoto 5 tu na 8 kati yao walishafariki. Na sasa anatamani kumtunza mama yake na familia yake pia. Imekuwa si rahisi kwake kufanya hayo yote, lakini amedhamiria kuwatunza kadri atakavyoweza, na yeye anaamini kuwa Mungu ndiye anayegawa riziki. Yeye na familia yake huwa wanaficha kitu chochote ambacho kinaweza kikahatarisha maisha ya bibi huyu. Wanasema wasipokuwa makini naye anaweza hata akajiua. Anasema kwamba wanapopata habari za msiba wa mtu yeyote, huwa bibi huyu anasema anatamani angekuwa yeye. Na hii inawafanya watambue ni jinsi gani bibi huyu anatamani kupumzika. Pamoja na hayo yote, anamshukuru Mungu kwa kuwa hai kwa muda mrefu, lakini anafikiri kuwa angekufa miaka 20 iliyopita ingekuwa vizuri zaidi, kwani angeenda kupumzika. Anasema kwamba kwa kuwa ameishi miaka mingi, vitu alivyovishuhudia ni vingi mno, na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndivyo hali inavyokuwa ngumu zaidi na kuyachukia maisha. Tunaitakia kila laheri familia hii. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuona video zetu zaidi.